10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Atawale, atawale tu, mwachie Yesu.
Katika kipindi cha Tutashinda leo tunakuletea kazi za mamlaka makuu ya mtumishi wa Mungu Mchungaji Anton Lusekelo, Katapila, Chief Mwantembe.
Atawale tu, mwachie Yesu.
Na haya ni mamlaka aliyopewa na Mwenyezi Mungu mwenyewe kama ilivyoandikwa katika kitabu cha Mathayo sura ya 10 kuanzia mstari wa kwanza.
Atawale, atawale tu, mwachie Yesu.
Imeandikwa, Yesu akawapa amri mitume wake juu ya pepo wachafu wawatoe na kupoza magonjwa yote na udhaifu wa kila aina.
Atawale, atawale tu, mwachie Yesu.
Wakati wa maombezi yanayofanyika kila wiki katika huduma ya maombezi GRC Ubungo Riverside.
Atawale wale tu, mwachie Yesu.
Chief Mwantembe, Katapila, mzee wa upako, huwaombea watu mbali mbali ambao idadi yao huongezeka kila siku.
Atawale,
Na kwa mamlaka aliyopewa na Mwenyezi Mungu hukemea na kuondoa mapepo yanayowasumbua watu kwa miaka nenda rudi.
atawale, mwachie Yesu. Atawale, atawale,
Hii ni pamoja na maradhi sugu ya wale wote wanaofika katika huduma ya maombezi GRC Ubungo Riverside.
mwachie. Haleluya. Atawale, atawale tu, mwachie Yesu.
Angalia katika tukio hili, pepo mchafu anataka kumdhuru mzee wa upako, lakini mara tu baada ya kukemewa na nguvu za mamlaka alizonazo Chief Mwantembe, mzee wa upako, pepo huyu ananywea.
Na wewe mama, maisha yako hayo mwachie Yesu. Atawale, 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 mwachie Yesu. Atawale, atawale, mwachie Yesu. Saidia. Atawale, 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 mwachie Yesu, mwachie Yesu, mwachie Yesu. Maisha yako,
Hayo ni matukio yanayodhihirisha nguvu za giza zinavyosalimu amri mbele ya mamlaka ya ajabu na ya kipekee aliyonayo mtumishi wa Mungu Chief Mwantembe, mzee wa upako.
maisha yangu, mwachie Yesu. Atawale, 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 atawale. Mwachie Yesu, mwachie Yesu. Yesu wa Nazareti,
Maradhi mbalimbali yanayowasumbua watu wengi hapa ulimwenguni, chanzo chake ni mapepo machafu au majini.
Yesu wa Nazareti,
Yupo jini aitwaye Ashran.
Yesu wa Galilaya,
Huyu ni jini wa utasa na maradhi ya kina mama.
Yesu wa Nazareti,
Jini Shadrun, huyu ni jini wa maradhi ya ngozi, ukoma na majipu.
Yesu wa Galilaya, Yesu wa Nazareti.
Jini wa maradhi ya kuambukizwa anaitwa Muba, na kuna jini wa kuota ndoto mbaya anaitwa Ruyapt.
Sema imani. Nazareti, Yesu wa Galilaya,
Abum ni jini wa mawazo ya hasira na wizi.
Yesu wa Nazareti,
Gatafan, huyu ni jini wa laana za ukoo.
Nazareti,
Jini wa kutisha na amri za ajabu ajabu anaitwa Nuyam.
Galilaya,
Pia yupo jini wa kutekwa na kiasi na kufanya mambo mbalimbali, naye huitwa Luyan.
wa Nazareti, Yesu wa Galilaya,
Wale wanaoandamwa na maradhi ya kusinzia, uvivu na kadhalika, hao wanasumbuliwa na jini Jamatus.
Yesu wa Nazareti, Yesu wa Galilaya,
Pamoja na kuwepo majini wengine wengi, yupo jini aitwaye Sisofun.
Yesu wa Nazareti,
Huyu ni jini wa ukahaba na umaraya.
wa Galilaya,
Na wote hao kila kukicha kazi zao ni kudhoofisha afya za wanadamu.
oh wa Nazareti, oh wa Galilaya, oh wa Nazareti, oh wa Galilaya, oh wa Nazareti, oh Wa Galilaya,
Mtu mwenye madudu mwilini mwake ama nguvu za majini, uvimbe usioeleweka chanzo chake na masumbufu mengi katika afya yake, utashangaa kumwona akisitasita na kutaka kuondoka mara amkaribiapo Chief Mwantembe, mzee wa upako.
Yesu wa Nazareti, oh, wa Galilaya, oh, wa Nazareti, oh, wa Galilaya, wa Nazareti, oh, wa Galilaya, oh, wa Galilaya, oh, wa Nazareti,
Angalia mamlaka makuu aliyopewa Chief Mwantembe Anton Lusekelo yanayowasaidia wengi kuondokana na shida na matatizo yao yaliyowasumbua kwa miaka mingi bila wao wenyewe kujijua.
Yesu Mnazareti, Yesu wa Galilaya, Yesu wa Nazareti, Yesu wa Galilaya, Yesu wa Nazareti, Yesu wa Galilaya,
Si kila mtumishi anaweza kufanya haya, bali Anton Lusekelo anafanya haya kupitia mamlaka aliyopewa na Mungu mwenyewe.
oh, wa Nazareti, oh, wa Galilaya. Mungu, Mungu, Mungu yupo, oh, Mungu yupo, oh, oh, Mungu yupo, oh. Anaitwa Yawe. Nilimuona Seru, nilimuona
Angalia mamlaka makuu aliyonayo mtumishi wa Mungu Anton Lusekelo yanavyowasaidia watu wengi kuondokana na masumbufu ya dunia hii.
Seru, nilimuona Seru, wa mapendo Yawe, nilimuona Shilo, anaitwa Shilo, oh, Mungu yupo, oh. Nilimuona Seru, asubuhi na
Mtu mwenye madudu mwilini mwake ama nguvu za majini, uvimbe usioeleweka chanzo chake na masumbufu mengi katika afya yake, utashangaa kumuona akisita na kutaka kuondoka mara amkaribiapo Chief Mwantembe, mzee wa upako, wakati wa maombezi ya mtu mmoja mmoja.
asubuhi maombi, nilikuwa Seru, nikamuona Yawe, nitazama nita Baba, aliniita Yawe, akanitaja majina, aliniita kwa jina, aliniita kwa jina, aliniita
Si kila mtumishi wa Mungu anaweza kuyafanya haya yote, bali Anton Lusekelo, mtumishi wa Mungu, anafanya haya kupitia mamlaka aliyopewa na Mungu mwenyewe.
kwa jina, aliniita kwa jina, utumishi wa kundi, utumishi wa kundi, kufuatana na kundi, aliniita kwa jina, nilimuona Seruhu, nilimuona Seruhu, asubuhi maombi, ndio maana naogopa, namuogopa Yawe, nimeogopa Yawe, nakaza mwendo, oh, nakaza mwendo, nimalize wito, nimalize wito, nimalize wito, oh, nimalize wito, mwendo mwito, oh, nachuchumilia ya mbele, nachuchumilia ya mbele, ninakaza mwendo, oh, nakaza mwendo.
Angalia mamlaka makuu aliyopewa mtumishi wa Mungu Mchungaji Anton Lusekelo yanayowasaidia wengi kuondokana na shida na matatizo yao yaliyowasumbua kwa miaka mingi bila wao wenyewe kujijua.
Tuseme leo Yawe, tuzungumze, ni muhimu,
Mtu mwenye madudu mwilini mwake ama nguvu za majini, uvimbe usioeleweka chanzo chake na masumbufu mengi katika afya yake, utashangaa kumwona akisita na kutaka kuondoka mara amkaribiapo Chief Mwantembe, mzee wa upako, wakati wa maombezi ya mtu mmoja mmoja.
ni muhimu, ni muhimu tuzungumze, ni muhimu tuzungumze. Asubuhi
Mamlaka makuu aliyopewa Mchungaji Anthony Lusekelo yanavyowasaidia wengi kuondokana na shida na matatizo yao yaliyowasumbua kwa miaka mingi bila wao wenyewe kujijua. Si mtumishi yoyote anayeweza kufanya mambo haya, bali Anthony Lusekelo huyafanya haya kupitia mamlaka aliyopewa yeye mwenyewe na Mungu.
Makesha ya mwana wa Yese,
Mtu mwenye madudu mwilini mwake ama nguvu za majini, uvimbe usioeleweka chanzo chake na masumbufu mengi katika afya yake, utashangaa kumwona akisita na kutaka kuondoka mara tu amkaribiapo Chief Mwantembe, mzee wa upako, Katapila, wakati wa maombezi ya mtu mmoja mmoja.
makesha ya mwana wa Yese uyatumie tuzungumza kwenye wa nyota kimya wa tuzungumuze, Yawe tuzungumuze, naomba mazungumuzo, naomba mazungumzo, nauliza mazungumuzo kwa Zaburi tuzungumuze, kwa Zaburi tuzungumuze. Oh, oh, oh. Oh, yo, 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 yo. Oh, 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 oh. Nimekatuka moyo, nimekatuka moyo, nimemegeka moyo mimi, nimemegeka moyo Yawe, nimevunjika moyo, nimevunjika moyo mimi, nimepondeka nafsi Yawe, nimepondeka nafsi mimi, mimi.
Amba Yawe, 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 Amba Yaile, Amba Yawe, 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 Amba Amba, Amba Yawe, e moyo, e moyo, oh moyo, yo yo rozo, yo yo rozo, ye ye rozo, oh rozo, rozo Yawe, rozo Yesu, Messi, Messi sana, Messi sana, Messi sana, Messi sana, Messi sana, Messi sana, Messi asubuhi, amba Yawe, amba Yawe, amba Yaile, amba Yaile, yo yo yo, Elgibo, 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 ah Elgibo, Elgibo, Gibo El, hey Yesu, mimi rafiki yako mimi, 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 nimesi sana, oh, nimesi moyo, nimesi moyo, nimesi moyo, oh, nimesi moyo, oh, nimesi moyo, nimepomoka Yawe, nimepomoka nchi, moyo Yesu, moyo mimi, rafiki yako mimi, yako mimi, yo yo, yako mimi, Amba Yawe.
Angalia tukio hili. Pepo mchafu anataka kumdhuru Chief Katapila, mzee wa upako. Lakini mara tu baada ya kukutana na mamlaka ndani ya mzee wa upako, pepo huyu ananywea.
Kumbuka mapendo, kumbuka agano, kumbuka agano. Amba Yawe, amba Yawe, amba Yawe, kumbuka agano, kumbuka agano, kumbuka agano, kumbuka agano, kumbuka agano. Tuliagana Yesu, tuliagana Yawe, tuliagana agano, tuliagana agano. Kumbuka agano, kumbuka agano, kumbuka agano, kumbuka agano, kumbuka mapatano. Njoo kwetu, njoo kwetu, njoo kwetu, njoo kwetu. Karibu kwetu, karibu kwetu, kwetu ni giza.
Hayo ni matukio yanayodhihirisha nguvu za giza zinavyosalimu amri mbele ya mamlaka ya ajabu na ya kipekee aliyo nayo Chief SMG Katapila Anton Lusekelo.
Atawale tu, mwachie Yesu,
Kuwa na mamlaka ya kuwatoa pepo wachafu, kupoza magonjwa na madhaifu ya kila aina ni mapokeo ambayo watu wengine huwa maadui kwa yule aliyepewa mamlaka hayo.
atawale, atawale mwachie Yesu, atawale, atawale tu, mwachie Yesu,
Hata hivyo, idadi ya mamilioni ya Watanzania wanavyozidi kuongezeka katika huduma ya maombezi GRC Ubungo Riverside ni ishara tosha ya kwamba Watanzania wanamkubali na kumwamini mtumishi wa Mungu Anton Lusekelo.
atawale, atawale tu, mwachie Yesu, atawale, wale tu, mwachie Yesu, atawale, atawale, mwachie Yesu,
Watu wa jinsia zote wenye pepo wabaya na matatizo mbalimbali ya kibinadamu, wakiwemo vijana na wazee, wake kwa waume na watoto, bila kujijua, mara wafikapo mbele za mtumishi wa Mungu Mchungaji Anton Lusekelo, mzee wa upako, matatizo yao huonekana wazi na kila aliye na pepo mbaya hukosa utulivu na kubaki akionekana wazi kuwa ana hofu na mashaka makubwa, na hapo si yeye tena, bali ni pepo mbaya anayemwandama ndiye aliye katika hali hiyo.
atawale, atawale, mwachie. Haleluya. Atawale, atawale tu, mwachie Yesu. Na wewe mama, maisha yako hayo mwachie Yesu, atawale,
Jionee mwenyewe hali halisi ilivyokuwa wakati wa maombi haya, watu wakipokea upako na mabadiliko makubwa ya ajabu katika afya zao kupitia mikono ya mzee wa upako.
atawale, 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 mwachie Yesu, atawale, atawale, mwachie Yesu. Saidia. Atawale, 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 mwachie Yesu, mwachie Yesu, mwachie Yesu. Maisha yako, maisha yangu, mwachie Yesu. Atawale, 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 atawale. Mwachie Yesu, mwachie Yesu. Mungu, Mungu, Mungu yuko, oh, Mungu yuko, oh, oh, Mungu yuko, oh. Anaitwa Yawe. Nilimuona Seru, nilimuona Seru, nilimuona Luzu, nilimuona Luzu, Seru, asubuhi na mimi, asubuhi maombi, nilikuwa Seru, nikamuona Yawe, nikitazama milima, aliniita Baba, aliniita Yawe, akanitaja majina, aliniita kwa jina, aliniita kwa jina, aliniita kwa jina,
Wakati wa maombezi yanayofanyika kila wiki katika huduma ya maombezi GRC kwa mzee wa upako, Mchungaji Anton Lusekelo huwaombea watu mbalimbali ambao idadi yao inazidi kuongezeka kila wiki, na kwa njia ya mamlaka aliyopewa na Mungu huwakemea na kuwaondoa pepo wachafu na maradhi sugu yanayowaandama wafikao katika kituo cha maombezi.
muona Seru, asubuhi maombi, ndio maana naogopa, namuogopa Yawe, nimeogopa Yawe, nakaza mwendo, oh, nakaza mwendo, nimalize wito, nimalize wito, nimalize wito, oh, nimalize wito, mwendo mwito, oh, nachuchumilia ya mbele, nachuchumilia ya mbele, ninakaza mwendo, oh, nakaza mwendo, aliniita kwa jina.
Haya ni matukio yanayodhihirisha nguvu za giza zinavyosalimu amri mbele ya mamlaka ya ajabu na ya kipekee aliyonayo Chief SMG Katapila, mzee wa upako.
Atawale, atawale, mwachie Yesu, atawale, atawale tu, mwachie Yesu, atawale, atawale, atawale tu, mwachie Yesu, atawale, atawale, atawale tu, mwachie Yesu, atawale, wale tu, mwachie Yesu, atawale, atawale, mwachie Yesu, atawale, atawale, mwachie, haleluya, atawale, atawale tu, mwachie Yesu. Na wewe mama, maisha yako hayo, mwachie Yesu, atawale, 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 mwachie Yesu, atawale, atawale, mwachie Yesu. Saidia. Atawale, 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 atawale,
Miongoni mwa waliopokea uponyaji ni mwanamke huyu aliyevunjika mkono wake pamoja na kupata tiba ya hospitali na kuvishwa POP.
atawale, atawale, mwachie Yesu, mwachie Yesu,
Sehemu iliyovunjika kila ilipochunguzwa ilionekana kuwa haijiungi.
mwachie Yesu. Maisha yako
Akiwa na imani ya kupokea uponyaji wake kupitia mkono wa mzee wa upako, mama huyu kwa maajabu makubwa alipokea muujiza wake akapona mara moja na kuweza hata kuuzungusha mkono wake.
Maisha yangu mwachie Yesu. Atawale, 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 atawale. Mwachie Yesu, mwachie Yesu. Amba Yawe, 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 amba Amba, amba Yawe, e moyo, e moyo, o moyo, yo yo rozo, yo yo rozo, ye ye rozo, oh rozo, rozo Yawe, rozo Yesu, merci, merci sana, merci sana, merci sana, merci sana, merci sana, merci sana, merci asubuhi.
Mwanamama mwingine kama anavyoonekana ni mwanamama huyu aliyepata maradhi ya ajabu yasiyofahamika hadi akalemaa miguu kwa miaka 5. Mama huyu akafikishwa katika huduma ya maombezi akiwa hawezi kabisa kutembea, lakini mara tu baada ya kupokea muujiza wake, wengi walishangaa kuona mama huyu akitembea.
Amba Yawe, amba Yawe, amba Yawe, amba Yawe, yo yo yo, Elgibo, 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 ah, Elgibo, Elgibo, Gibo, El, hey Yesu, mimi rafiki yako mimi, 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 nimesi sana, oh, nimesi moyo, nimesi moyo, nimesi moyo, oh, nimesi moyo, nimesi moyo, nimepomoka Yawe, nimepomoka nchi hii. Moyo Yesu, moyo mimi, rafiki yako mimi, yako mimi, yo yo, yako mimi, amba Yawe. Kumbuka mapendo, kumbuka agano, kumbuka agano. Amba Yawe, amba Yawe, amba Yawe, kumbuka agano, kumbuka agano, kumbuka agano, kumbuka agano, kumbuka agano. Tuliagana Yesu, tuliagana Yawe, tuliagana agano, tuliagana agano. Kumbuka agano, kumbuka agano, kumbuka agano, kumbuka agano, kumbuka mapatano. Njoo kwetu, njoo kwetu, njoo kwetu, njoo kwetu.
Baada ya kuona muujiza huu wa ajabu wa kupona kilichoshindikana hospitalini, nilimuuliza mzee wa upako siri ya uwezo alionao inayowaduaza watu wengi waliofika katika kituo cha maombezi.
Karibu kwetu, karibu kwetu, kwetu ni giza. Ni muhimu tuseme,
Chief Mwantembe, mzee wa upako, akajibu kwamba uwezo alionao unatokana na urafiki wake yeye na Mungu.
Muhimu tuzungumze, ni muhimu tuzungumze, ni muhimu, ni muhimu tuzungumze, ni muhimu
Na kupokea upako mara tu baada ya kukanyaga katika hema ya maombezi GRC Ubungo Riverside kwa mzee wa upako.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa kweli namshukuru Mungu wangu kwa ulinzi na funiko la upendo katika maisha yangu. Mimi nilikuwa nakuja hapa kwa mzee wa upako kwa kubipu kuanzia mwaka jana toka mwezi wa 7, lakini bado nilikuwa sijakata shauri shirika wa kanisa hili la GRC. Basi wakati na katika pita pita zangu nikiwa ninakuja kwenye maombi, nikakutana na kijana mmoja ambaye alikuwa anaabudu mpaka sasa hivi. Basi nikakutana naye tukawa tunashare mambo mengi tu.
Nasema nataka
Basi sasa akaniambia nataka kunichumbia kwamba nimeguswa na nini na nini, nataka kukuchumbia. Nikamwambia sawa. Basi baada ya hapo mimi
naongea nini hapa? Kusema mimi hata mjaelewa. Mambo ya kukutana na wanaume kwenye barabara, kwenye internet, alafu mnajaribisha. Siku hizi kuna ukimwi. Usikubali hata mwanaume, usikubali mwanamke au mwanaume yote akushawishi ukatenda dhambi, ukazini bila kupima. Si ndio?
basi sasa kilichofuatia kweli akanitambulisha kwa ndugu zake, baadhi ya ndugu zake, na mimi ndugu zangu wakawa wanamjua. Sasa nikawa ninamwambia basi twende tukapime. Akawa anakataa, anasema tutakwenda tutakwenda. Tukipanga Jumamosi hii mara anavuruga ile Jumamosi, ananiambia nina commitment nyingine, nikawa nakubali. Basi siku kwa kweli nilikuwa sijasimama kikamilifu. Siku hiyo akaniteka kwa kweli kweli, nikafanya nimezini. Na kuzini huko nimezini naye kama mara tatu mwezi wa 4, kavu kavu. Basi bila kumbe.
Bila kondomu.
Kwa kweli baada ya hapo nikawa bado nakuja kwa mtumishi nachukua mafuta ya upako. Basi kwa kweli siku hiyo ile mara ya mwisho baada ya kuzini nikaona kweli moyo wangu unakataa. Nikachukua ile mafuta ya upako nikanywa. Nikamwambia Bwana, kama tena huko au kama mimi, nikamwambia mimi sitazini tena na wewe. Kama kwa kweli huto, kama bila kuzini mimi na wewe tena hutajitambulisha kwetu basi. Basi nikaanza kusikia rumors kwamba mbona huyu ameathirika anatumia ARVs. Kwa kweli nilichanganyikiwa. Mwezi wa 4 wa 5 huo sasa.
Na miaka mingapi?
Na miaka 26 tu. Basi ile namuuliza, niambiwa kwamba wewe una virusi vya ukimwi, kwani usiniambie ukweli alafu unakataa kwenda kupima? Ananiambia mimi sina virusi vya ukimwi, mimi ni mzima tu, usisikilize maneno ya watu. Nikamwambia sawa. Tumekwenda tumekwenda. Sasa wiki iliyopita mchungaji, nimekuja hapa mchungaji, nikaja hapa kupita kwenye maombi. Mchungaji akaila amening'ang'ania, mchungaji yeye akiona kitu anang'ang'ania, kama amening'ang'ania anguka anarudia tena ananishika, ananishika.
Kumbe una ufunuo. Ukawa mimi ng'ang'ania je, mzee kuna vitu ameona hapa. Nitaka mjifunze elimu hiyo.
Basi sasa tena Alhamisi nilivyo,
Ukiwa nimesema pita, jua wewe wakati wako bado, endelea kupata. Endelea kuteteshwa Bwana. Amen, endelea binti yangu.
kwa hiyo sasa Jumapili, Alhamisi tena nilipokuja kwenye ibada ya maombezi tena nikawa mchungaji anaomba, nikawa naanguka sana, nikijitahidi kusimama naanguka tena hivyo, akirusha upako naanguka. Basi sasa baada kama
Wewe mwenyewe unajitahidi usianguke.
najitahidi nisianguke, lakini unavyosema kupokea uponyaji unarusha ile mimi na ukwepa, lakini naona kuna kitu kama kinakuja kinanisukuma hivi.
Unakwepa, lakini kuna watu wanajaribu kukwepa upako ya
Kwa hiyo baada ya hapo sasa nikaanza kuchukua mafuta ya mzee wa upako hapa nakunywa, sio napaka, nikawa nakunywa kama kifungua kinywa. Kwa hiyo nikawa nakunywa yale mafuta, nakunywa yale mafuta, naambia Mungu mimi naamini napona, naamini nakwenda kupona. Basi sasa kushangaza jana nikamuuliza tena kwa mara ya mwisho. Nikamwambia naomba uniambie ukweli kama una virusi vya ukimwi au huna. Hakunijibu, akaniambia tutakuja kuongea. Nikamwambia si tutakuja kuongea wapi, niambie. Basi akanyamaza kimya. Sasa leo asubuhi niko ofisini, maana mimi ndo mwalimu. Naandika, naandaa, niko kwenye lesson plan pale naandaa somo.
Message ikaingia. Ananiambia samahani sana Harriet, ni kweli mimi nimeathirika, natumia kweli vidonge, nimeathirika toka 2003. Huwa nakunywa vidonge asubuhi na jioni kila siku, nakwenda kuchukua vidonge 60. Nilisikia ganzi miguuni, nilichanganyikiwa. Akaja sasa academic teacher akaniambia, mwalimu na kipindi. Nikamwambia mimi najisikia vibaya, mimi nakwenda hospitali. Basi nikatoka moja kwa moja pale pale, huwa na mafuta natembea nayo kwenye pochi, yakawa yamebakia kidogo. Nikachukua yale mafuta nikayalamba, maana nilikuwa nashindwa kumeza, yalikuwa madogo. Nikayanyunyizia tu kwenye ulimi. Nikamwambia Mungu, naomba unitie nguvu. Basi nikamwambia tukutane wapi? Akasema tukutane Mwenge. Basi nikamfuata kweli Mwenge kwenye mida ya saa mbili mbili mpaka Amref. Kufika pale tukaingia kwenye mashauri, nikamwambia tuingie wote. Tukaingia. Kufika pale akapima yeye.
Kwa nini anaamua kupeleka kule? Anataka afanye counseling kubali kuoana hivyo.
Sasa baada ya mimi kumlazimisha mtumishi, akawa sasa baada ya kuniambia ile hali, akawa amesema sasa na wewe twende ukapime. Ndio kisa cha kunipeleka. Mafuta nimelamba sasa asubuhi, maana alikuwa mangine nilikuwa nakunywa. Basi nimefika pale kweli mama ushauri pale akaanza nikamuelezea situation yote ilivyokuwa. Akasema ni kweli inawezekana ukawa umeathirika na nini. Basi akachukua damu. Amre pale Red Cross.
Amle.
Basi akachukua damu ya kwake kwanza yeye yule kijana.
Sasa narudia amle.
Amre. Baada ya kuchukua damu, baada ya kupima pale pale, maana majibu yanatoka pale pale. Baada ya kupima kweli yeye akawa na virusi vya ukimwi. Zamu yangu sasa akanitoa damu.
Tumbo tabaki.
Tumbo linanitetemeka, yani najisikia ovyo ovyo mwili mzima.
Angalia kihea kiji wewe.
Maana mimi mwenyewe kile akikubali.
Akikubali
Nikasema mimi nitaamini.
na hapa ule upako ulikuwa pa mara ngapi?
Upako ni kama mara nne.
Na ukukushika.
Nilikuwa nakwepa unanikamata, unakwepa unanikamata. Basi sasa baada ya kupima, baada ya kunipima akaniambia, dada, vipimo vinaonyesha una virusi vya ukimwi. Nikamwambia nini? Kwa kweli nikamwambia hapana, nikamwambia labda umepima vibaya, rudia tena. Akasema, nikamwambia labda umepima vibaya, rudia tena.
Ukaambia
Akasema hapana, vipimo vyetu hivi ni tunaviamini dada, umepima virusi vya ukimwi, uko salama. Sasa yule mwenzangu anayetumia ARVs mpaka asubuhi hii ya leo na jioni anakwenda kumeza, alishangaa. Akasema hii virusi vya ukimwi? Nikamwambia kweli sina virusi vya ukimwi. Basi akakweli akashangaa, akasema mimi naabudu huu mwaka wa 5 sijapokea uponyaji, kwa kweli ninahama. Nikamwambia kweli hama, kwa sababu uliniambukiza virusi toka mwezi wa 4 na nimepokea uponyaji ndani ya mwezi mmoja. Kwa kweli nikawa nimechanganyikiwa, nikasema nimrudishie nini Bwana, nimrudishie nini? Nikawa nimechanganyikiwa, nimetoka kule kwa kweli nikamwambia Bwana
wale hawakukuuliza unasali wapi? Walijua.
sasa akaja yule mama ushauri yule akaniambia, dada, huyu ni Mungu tu. Hata mimi nashangaa kwa jinsi kwamba alivyokuwa na dada, ulikuwa umeathirika. Dada, kweli ulikuwa umeathirika, ulikuwa na virusi vya ukimwi. Unaabudu wapi? Nikamwambia mimi naabudu kwa mtu msikio mzee wa upako. Akasema ninamjua. Akasema ninamjua.
Akasema nanijua.
Akasema ninamjua, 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 ninamjua mzee wa upako. Akasema dada, umepokea uponyaji huu, naomba uende ukatoe ushuhuda huu kwa mchungaji wako, usinyamaze.
Ngoja nikwambie, kuna vitu viwili. Upako kwanza ni nguvu ya Mungu iliyo ndani ya mhubiri. Mhubiri mwingine inategemea na hali gani ya uungu wake ndani ya moyo wake.
Na wewe maisha yako hayo
Mwingine akikuombea ndio unafubaa kimaisha. Nadhani mnaona kuna wahubiri wengine waumini wao wamefubaa, hata wakipaka poda hawapendezi, wakivaa nguo hawapendezi, kwa sababu hali ya kiongozi ndio hali ya watu. Katikati yetu hapa tulipo hivi kuna roho inatawala, na roho inayotawala ushirika wote ni roho iliyo ndani ya mchungaji.
Mwachie Yesu.
Na ndio maana unaona makanisa mengine kwa sababu kanisani mtu akienda kanisani anaachilia sana nafsi yake madhabahuni, maisha yake. Kwa hiyo ule uungu, ile hali ya mtu, roho iliyo ndani ina mimi, na ndio maana hukumu ya sisi wachungaji ni kubwa kuliko hukumu ya mtu mwingine yoyote. Ndio maana unaona kuna mahali pengine ukienda kusali baada ya mwaka mmoja wa pili unaanza kufilisika, mambo yako hayanyuki. Tofauti kwa mzee upako, wengi mkuja mmechoka, lakini sasa hivi angalau hii inakupa siri. Wewe fanya uchunguzi, wewe ni mtu mzima na unakaa Dar es Salaam, hata kama hujasoma kuna unakaa Dar es Salaam, na Dar es Salaam ni form 6. Utaona hiyo hali. Sasa ule utukufu wa Mungu, ule uungu wa Mungu nilionao mimi, nikakuombea kuanguka si kwamba ndio dalili kwamba umepokea upako. Wewe usianguke kwa mpokea upako. Maana pia kuna kujiangusha. Ndio, na pia kuna kusukuma watu. Tunakuombea mpaka kusukume. Mimi nashangaa kuna wangu na nini? Niko kwenye kichwa mtu anaanza, sasa jamani, huyu mkono wewe mzee upako una kitu gani? Ndio. Sasa anapokuombea hivyo, ukianguka hivyo, ile nguvu iliyo ndani, ile roho inayotawala pale, maisha yako, nafsi yako, mwili wako, roho yako na anga, sijui Kiswahili sijui vizuri, anga inakuwa ni kama boksi tupu. Kwa hiyo ule upako, nguvu za Mungu zinakwenda kufanya uchunguzi wa kuondoa kila pando ambalo linapingana na makusudi yale mhubiri. Mimi nakuwazia mema, lakini ndani ya mwili wako, nafsi yako, anga yako, nyota yako kuna vitu vibaya. Ndio maana nasema nyuma ya ule upako huwa tunasema neno. Ukishaona upako umeshuka, ule upako maandiko yanasema Mungu alisema tuumbe dunia, sikuifanya iwe ukiwa wala utupu, sio? Tuumbe dunia tena. Alichofanya Mungu, anasema Roho wa Mungu akaenda kutulia juu ya uso wa maji. Sawa sawa. Baada ya Roho wa Mungu, na ndio upako, Roho wa Mungu ndio huleta upako. Roho wa Mungu, upako, mafuta, moto ni kitu kimoja. Ni mlimbua wa kazi ya Roho Mtakatifu. Baada ya Roho wa Mungu kwenda katika uso wa maji, ndipo Mungu akasema sasa iwe bahari. Ndio Mungu akasema sasa iwe milima. Ikaanza kuwa milima. Sasa tunapotifua anga na upako ukashuka, upako unaujua. Hata kama hujui utajua tu. Unajua uso wake mimi, wewe umeokoka, hujaokoka, wewe Muislamu, utajua tu upako. Hata kama hujawahi kuomba, hapo utaomba tu. Yanakuja tu maombi yenyewe. Amen. Sasa katika ule upako ndio tunasema sasa, nataka Mungu yale mema ulionituma tangu tumepatana hata maana Mungu huheshimu sana makubaliano. Mungu ni Mungu wa mipango. Lusekelo Anthony nakutuma kwenda kuhubiri. Nihubiri nini?
Kupitishwa bungeni kwa mujibu wa sheria.
Niwe photocopy ya Billy Graham, photocopy ya Soruro, photocopy. Nakupa kitu ambacho wengine sijawapa. Lakini akiondoki nje ya mabano. Sasa hivi unasikia wachungaji wananishambulia maana sihubiri mambo mapokeo ya makanisa yao. Nimekuja tu na mfumo wangu, maji, sabuni, hawajui. Sasa nasema huyu bwana hubiri kama sisi. Mimi sio photocopy. Kwani mimi photocopy ya mtu? Mimi sio photocopy, ni original. Sasa katika upako huo ndio nasema sasa kwamba sasa watu wapate kazi, watu wapate neema, wasio, maana upako umeshuka. Ukiongea maneno wakati upako hamna, hayatimiaji. Sasa ule upako ndio unakwenda tafuta hiyo. Ni kama tumeongeza panya kwenye boksi, paka kwenye mapanya mengi moja, na unasafiri nao ule upako wetu. Ukishapokea neema hii haishi, haishi.
Itang'ang'ana, itang'ang'ana na wewe usiasi yale maono, usiasi ule mzizi wa ule upako, usiasi. Hata kama mazingira hayakubaliani kama hicho ambacho ulikuwa unakitarajia kwa Mungu kinapatikana, usiasi. Maana Mungu wetu huwa hatendi mambo sawa sawa na mazingira. Wakati mwingine mazingira kabisa yanapingana kabisa, lakini mwenye haki anaishi kwa imani. Sasa ule upako ambao mimi najua siri yake na najua mimi nilionao, ule upako ambao mimi ninao, ile neema nilionao mimi nikikuombea wewe maisha yako. Na ndio maana wakati mwingine upako kwa aina nyingi, kuna upako wa kuombea watu kama hapa, lakini kuna upako wa ushirika. Yaani kitendo cha mimi kuwa mchungaji wa huyu, kuna upako wa ushirika. Kitendo cha yule kuwa mimi mshirika wake, kuna upako wa ushirika ambao aliuona Labani akasema hapana, nahitaji kuwa na upako wa ushirika pamoja na Yusufu, asiondoke nyumbani mwangu. Yaani upako wa ushirika unaweza kuwa na rafiki yako au mke wako tangu umeoa ndio wako wanaharibika. Tangu umeolewa ulikuwa na kazi nzuri, ulipoolewa tu nyota zenu, damu zenu hazikuoana kwa maana ya mali na afya. Ndio maana ndugu zetu wazee wetu wa zamani katika Biblia walikuwa wanasema mwanangu Isaac asioe katika nchi hii, akaoe kwetu, nyumba ambayo haugwagi kisukari. Maana kisukari ni roho. Ukifuatilia wenye kisukari wote, bibi alikuwa na kisukari. Wenye kansa wote, shangazi ana kansa. Ni roho zile. Ndio hata madaktari wanasema hii kisukari katika kwani kuna mmoja ana kisukari. Sasa kuna familia zingine zina magonjwa ya kisukari. Sasa ushauri ni nini? Ni kwamba ukizaliwa katika ugonjwa ambao una kisukari, ni wewe sasa kutumia akili yako Mungu aliyokupa kwamba sasa niunganishe ukoo gani mpya ambao hauna kisukari. Ndio maana ninawaambia hapa, usifikiri kama unasikia maombi nikiwa nazungumza na Mungu wangu kwamba kwetu sisi hakuna kisukari. Kwetu wapi? Na maana Mungu hawa tayari wanastahili kuwa na ushirika wa upako, maana wamekuja nyumbani mwako. Na kwetu sisi maana wamejiunganisha, kwetu hakuna kisukari, kwetu hakuna kansa. Tunatafuta ukoo mpya, ukoo wa Ibrahimu. Maana kwenye ukoo wa Ibrahimu kuna neno la ahadi, sitaweka magonjwa ya Misri kwenu, na kama yako mimi ndiye Mungu niwaponyaye. Cha msingi mkitii na kukubali, nitaingia ubia na nyinyi, mtakuwa watu wangu na nitakuwa Mungu wenu. Nitaita haba, nitaitika. Sawa sawa. Wewe tulia tu, sio leo, siku zote. Nilitaka wiki ijayo kama Mungu akipenda, nataka niwaambie watu wote kwamba mimi ndio mkuu wa wachawi Afrika Mashariki. Najua walikuwa mtabishabisha wewe kwenye redio, magazeti, lakini wachawi wenyewe watanijaribu
Njoo kwetu, njoo kwetu, njoo kwetu.
kwa kunipima kwa nguvu. Walikuwa wanabaki tu porojo tu, msiende kule, kwani nikuja kwenye tai mzoga wanaenda, sio? Sasa mimi ndio mchawi number 1 Afrika Mashariki. Kila mtu kapewa anga yake. Lakini katika anga ya Tanzania, mchawi wa kwanza kabisa ambaye ana amri ya kwanza na ya mwisho, wacha Yesu. Yesu alisha kabisa madawa kwa kanisa, ni mimi.
Mwachie Yesu
Yeye ananichungulia.
atawale, atawale.
Nasema hivyo kwa lugha yako kwamba kwa mfumo huo tuna uwezo, ukitukubalia mimi na Mungu wangu, tukafinyanga maisha yako.